Naitwa Stani. Wewe ni shabiki wa Ingwe kutoka mwaka gani?
Nilianza kuwa shabiki wa Ingwe from last year.
That is 2022.
Ndio nimekuwa sasa fan kamili, fan original na member wa Ingwe original. Yeah.
Branch gani?
Inaitwa Tsunami.
Tsunami.
Iko upande wa Ndiongo.
Sasa hii mechi ya leo na maoni yako ni gani?
Leo game iko poa. Tunapenda venye vijana wanacheza. Tunapenda the way vijana wanachukua mchezo wao, iko smart. We love it. Shida kufunga ndio ngumu.
Funga na ngumu.
Kufunga ndio ngumu.
Sasa tumeongoza tuko 1-0.
Tumeongeza tuko 1-0, lakini already ukiangalia ulinzi imetu overlap kiasi kulingana tu na game venye iko. Kwa kwa upande wetu sana. Lakini so tunaomba tu vijana wa improve.
Maoni yako kwa timu ya Ingwe sasa, ukipewa nafasi kuongea na timu ya Ingwe, unaweza waambia nini?
Okay, kwa timu ya Ingwe kitu cha kwanza nitaongelelea the management. Lazima tuwarekebishe wale watu ambao hujui, kama hujui kucheza game hakuna haja ukae kwa Ingwe. Kama hujui kusaidia Ingwe hakuna haja ukae pale. Kwa sababu gani? Once mafans tumejisacrifice. Game ikiwa Mombasa tunaenda, ikiwa Kakamega tunaenda, hatujai fail mahali popote. If they want kufanya kwamba hata si tuwe happy, washinde game yao. Hiyo ndio kitu ya muhimu. First of all, wakishashinda game sisi tutakuwa free na wao. Kitu ya pili, nitaangalia upande wa katikati ya uwanja. Kati ya uwanja kuna mess. Mess kubwa sana. Mies anajaribu, Mies anafanya kazi yake vile inatakikana, lakini katikati unapata kuna kuwa na mwanya, vijana wana lose ball, wana lose ball. Lakini today game iko different from the other games.
Asante. Na kuhusu hii nini, hii mfumo yako ya tiketi yao ya tiketi ya online unaionaje? Iko sawa ama ina waste time?
Aya, hii mfumo iko mbele. Kuna mahali tulienda game ilikuwa Posta Rangers Machakos, Posta Rangers na FC. Unajua game ilikuwa away, haikuwa home. Sisi afadhali tuna gain, lakini kuna timu zingine saa hii zinachomeka serious, sababu hii kitu ya online iko mbele sana.
Huoni ikiwaste mafans kuingia kwa kiwanja?
Hapana, I waste. That's a good deal yenye FC hapo tuna congratulate FC management what they have done. They have done a good job na wa improve kuleta vitu zingine mpya mpya ambazo hata sasa wale mafans tunaweza engage in to improve team improve pia.
Asante. Na penye FC iko Kajedali, njoo kwa table FC iko sawa vile. Maoni yako ni gani? Tunaenda relegation ama tuko, unajua tuko tuna Shabana hivi.
Hapo sasa
Sisi ni mandugu na Shabana, unaonaje hapo?
okay, tuko mbaya 100%, tuko mbaya. According to sisi kama fans wa FC tuko chini zaidi. What you will tell Shikanda?
Shida ni mafans ama shida ni players?
Shida ni ofisi from Shikanda. Mi naanza from the Shikanda. Shikanda office mpaka chini.
Ashuke ama
Hata akisema ashuke sasa hizi shuke sababu miaka yake haijamaliza, sasa hatuwezi sema ashuke. Ile kitu iko akalia wachezaji ngumu ili wachezaji wafanye kazi yao. Kitu ya pili tunarudi kwa Betika. Betika waache kutumia game zetu kushinda pesa. Hii ndio hatutaki because Betika wanatumia game zetu kushinda pesa. Game hawezi cheza game tumekuwa 2-1 sasa tuko 1-0, si ndio? Lakini utapata second half wameenda wameongeka na jeza wameambiwa hebu luzini game moja tutoke draw. Unapata kwamba wetu wengi tunabetia FC.
So kuna match fixing.
Kuna match fixing. Hiyo ndio kitu tutataki Shikanda toka kwa hiyo kikundi ya fixing games. Aache wachezaji wafanye kazi yao na FC isonge mbele. That is our prayer. Na narudia Shikanda, wacha game fixing na Nta Shikanda, Muluya, wachana na fixing za games.
Muongeleshe wa kamera asikie.
Kama Betika na kuonga, wachana na hiyo. Weka game kwa uwanja, game ionekane. Ama ma CEO wale wa NEC na nini, management ya ofisi yote inatufail sana. Hatuwezi shinda first half, tumeshinda saa hii. Alafu second half mkuje bao yenye inaingia ni bao ya ujinga, hata sio bao yenye unaweza sema goalkeeper hizi kosa kushika. Mwache fixing.
Asante sana. Asante sana.
Yes, karibu karibu kwenye Nams Media.
Huyu alikuwa shabiki wa Ingwe.
Mimi
Naitwa Stani.
Mimi naitwa Clinton.
Wewe unaitwa Clinton.
Mi naitwa Kena.
Kena. Mmekuwa shabiki wa Ingwe kutoka mwaka gani?
Si tumekuwa mashabiki wa Ingwe tangu nikiwa mtotoni. Babangu alikuwa fan wa Ingwe. Hadi jezi tu nimefua ningekuja nayo. Ndio ujue mimi ni shabiki wa Ingwe sugu.
Okay.
Nimekuwa shabiki wa Ingwe kutoka 2010.
Okay.
Mati Mbalambala akiwa uwanjani. Nashukuru sana kwa performance yao, maana wamegundua kwamba pale penye wapo si hapo ndo wanafaa kuwa, wanafaa kuwa huko kwenye juu ya jedwali.
Sasa tuongelelee jedwali penye wako saa hizi unaonaje?
Penye wako hapo atatoka, niko na imani juu kuna signing zenye kochari ametuambia atapiga, naona hiyo itatusaidia.
Watatoka ama?
Hadi pia kwa center back nimeona wanataka kushughulikia, katikati pia wanashughulikia.
Yes.
I think watatoka hapo. Wamesema hii mwaka yao, Yeah.
Hii ni mwaka yao. Na kuhusu hii Betika, nimesikia kuna malalamishi kwamba kuna match fixing.
Yeah.
Wewe unaonaje?
Hapo kwa match fixing hapo ni uongo.
Hiyo ni uongo, mimi nimekataa.
Si, unajua pia katika biashara kuna competition. Competition kutumia maneno, hiyo maneno ya wanakudemoralize wewe asaona.
Oh,
Sasa ni kudemoralize, lakini kwangu mimi sioni kosa.
Betika iko sawa.
Betika iko sawa.
Mimi naona niko sawa.
Sasa kwa maoni yako, ukipewa nafasi kuongea na team management ya Ingwe, maoni yako ni gani?
Yeah. Maoni yangu ni kwamba Ingwe wanacheza game fine.
Hapo katikati.
Ni ile tu yani mistakes, small, silly, silly mistake hapo nyuma kwa center back, katikati pia tujaribu kuongeza nguvu kiasi na upande wa forward, lakini hatari yao nimeona iko sawa.
Hapo katikati. Mistakes ndogo ndogo.
Yeah.
Ni hivyo tu. Na Shikanda uongozi wake uko namna gani?
Mimi kwangu
Juu nasikia wana malalamishi Shikanda aende, Shikanda hataki, Shikanda ako sawa.
Shikanda ako sawa, ameshikilia timu. Ni ile tu bado hajazoeana na wachezaji, lakini akishazoeana ako sawa.
Ah, Shikanda hajazoeana. Shikanda hajazoeana na wachezaji.
Sawa, game ya game.
Mimi naweza sema Ochanda ni vile unajua team ku manage team ni ngumu. Tunaweza angalia kitu kama huko Manchester kama sisi unapata, unaona management ilikuwa mbaya. Sasa ni vile tu hata kaa Ochanda anaweza enda, lakini haiwezi fanya wakuwe watu wako huko nyuma juu ya Ochanda.
Ni sawa.
Ni ma players wajitume.
Ajitume.
Yeah.
Sawa, nimeshukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana. Nams Media, naitwa Stani na leo niko Nyayo na mashabiki wa Ingwe hapa. Nataka tu maoni kutoka kwao kuhusu venye Ingwe inaendelea na performance yao so far. Utaanza na jina alafu niambie venye Ingwe inaendelea kama uko sawa nayo ama
Ndio, kwa majina naitwa Brian Joram. Tumeshukuru ingawaje tumekuwa na utatanishi wa timu yetu kama AFC Leopards Ingwe, lakini kulingana na mchezo ule umeendelea sasa hivi tuna timu yetu tunacheza nayo kama Ulinzi, tuna matumaini kuwa second half tunawapiga na tunatoka na ushindi hapa.
na uko sawa na game ya leo.
Game ya leo nimeridhika nayo, hata imenifurahisha na ngoja tu kipindi cha pili niendelee kutazama, lakini najua tutatoka na ushindi.
Hiyo madai ya match fixing, wewe unaichukuliaje? Kuna match fixing ama
Hiyo sasa ya story kama hiyo, sisi mafans hatuwezi jua, hiyo ni kitu inaendelea ndani, wale wenye kule ndani ndio wanaelewa vitu kama hiyo, lakini porojo nayo inasemeka huku nje, watu wengi husema hivyo, wanasema hivyo match fixing, lakini sasa sisi kama mafans hatuwezi jua, wale wenye wako karibu na timu ndio wanajua hiyo. Sasa kwangu kivyangu mimi siwezi jibu hiyo.
hauwezi jibu hiyo? Ukipewa dakika 10 5 uongee na management ya Ingwe utawaambia nini?
Naweza waambia tu wa focus na hiyo timu, waache porojo mingi, kuzozana wenyewe kwa wenyewe ama kupigana vita za huku na huku, wa focus na timu, wainue timu. Sisi kama mafans huku nje tunaumia na tunajitolea, tunakuja kwa uwanja kuona mpira, kusherekea na kushabikia timu yetu. Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Okay, kwa majina naitwa Idi Hamisi, Fano FC, Eastland Branch, Kiambio Salem Branch.
Tuseme unaonaje game ya Ingwe?
Ingwe wenyewe tulianza na madraw mingi, lakini tunashukuru saizi at least tulipata win. Ukiona tulikuwa pale tatu kutoka nyuma, saizi tumepanda kidogo ja ile win moja. Tuko na imani leo tukiwin tutakuja pale namba 12 ama nini, na hiyo ni added advantage to the Ingwe fraternity. Yeah.
Kwa management ya Ingwe?
Management ya Ingwe, ile kitu mimi naomba tu kwanza ni mzee Dan Shikanda akalishe majamaa. Yeye ndio tulimchagua kama yeye boss wetu. Akalishe majamaa waongee. Juu kwa nyumba lazima kuna kwanga na wrangles. Na wewe kama mwenye boma lazima ujue venye utasettle hiyo issues. Akalishe majamaa wakae pamoja waongee. Sisi tunataka tu ni results. Tuliwaamini tukaweka pale mbele, hatuwezi kaa pale mbele wote. Che tunataka tu kwa FC ni results. Na results itakuja kama ofisi inasikizana. FC ikisikizana, players play unit itakuwa sawa na sisi fan unit nayo tuko sawa. Juu nyinyi mnaona si ukamu, tuna lose lakini bado sisi tunakaa.
Bado tunajituma.
Sasa tunaambia tu Shikanda aweke nyumba yake pamoja, tutamback. Hatujaiachilia Ingwe, tutamback kabisa.
Na kuhusu hii system yao ya kulipa na online booking, unaonaje?
System ya online booking
Ya kulipia ticket online iko sawa ama ina
sawa, ya kulipa ticket iko sawa.
hauoni ikidelay mashabiki kuingia kwa game?
Ndio ina delay, lakini sinajua hiyo
Ina delay lakini unajua sasa kuna till number. Afa kama unajua tu unakuja coach game, si unalipa tu mapema, ukikuja unaonyesha tu message unaingia.
Kiingia. Hiyo pia inapunguza wizi ya pesa. Sasa hivyo unajua at least pesa inaenda kwa account direct, lakini hii ya cash wizi ilikuwa hapo mingi sana. Mi naona hiyo jambo iko sawa tu.
Ona hii system ya sahii si mbaya, but inafaa watokee backup. So hiyo backup kama kuna mtu huwa hajui kutuma, hata mimi nimehangaika pale nje sana.
So inabidi nipe best yangu do anilipie. So, inafaa kama hiyo system ya online iko na backup. Mwenye ako na cash apeane cash. Juu hii system kuna wengi hawajui. Juu ni system inatusumbua saa hii. Alafu kurudi hapa nyuma game ya AFC kuhusu Shikanda. But Shikanda ametufail. Kama kivyangu amenifail. So Shikanda ametufail. Shikanda kiingia kwa FC alitupromise vitu mob sana kama chairman. Imagine unaja timu in relegation. Na hii timu ni ya fans. Kama huwezi peleka Gor relegation, huwezi peleka FC relegation, na hiyo ndio timu ina make Kenya Premier League ionekane. So Shikanda, mimi kitu naweza kuambia, manze umetufail, hakuna kitu umetusaidia. Hata kama wewe ni chairman, hata mimi nilikuvotia lakini umetufail. Jaribu tu usifanye sisi tuende relegation. Hata England timu ikienda relegation kuna do, FC iko na pesa, mafani iko na do, tunaweza ungana na referee watupe game. Iko corruption lakini game iko corruption.
Hii ni Kenya, corruption.
Maoni yako kuhusu Ingwe na venye inaendelea?
Mi naona Ingwe mahali imefikia, hakuna otherwise. Ni kwanza technical bench wajipange na waheshimu fans. Unaona, ama fans wana support game, wanavotia kwa technical bench. So unaona kama saizi kama Shikanda angekuwa hapa, what if mimi nilimpea kura, ningefeel aje? Hii timu Shikanda angekuwa hapa na hii timu inafanya hivi, ningefeel aje? So bad.
Na mimi kitu ya mwisho nitaongea.
So bad. Ile kitu inafanya kwanza watu kwanza technical bench wakae chini waongee. Sisi tuko tayari, hata walete mchezaji mgani atoke wapi, tutasupport Ingwe, lakini hao wenyewe as officials kwanza waelewane, wajue kwamba we are fans of AFC Leopards, not voters of Shikanda and so water. Sawa.
Asante sana.
Mimi kitu nitaongea mwisho, FC iko na fan. Hata ukiangalia hapa FC iko under relegation na bado watu wanajituma. Lakini sisi laumu ma players na laumu officials. Shida FC, kama naongea vibaya mtanisamea. Shida FC hawa kuna wanasiasa. Kuna wanasiasa wanaleta player. Huyu asipocheza na mtu ajui ball, hawezi pesa first 11. Nao ndio wanatulose. So Shikanda, usikuwe fan wa Arsenal, Raila na FC Leopard. Wote ni mafailure. Raila, FC, Arsenal, ugonjwa wa roho.
Asante sana. Ingwe, karibu sana katika maoni.
Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Washington Ambwaya, kwa jina la mtaa wananiita Washington Blackie. Mimi mwenyewe na stay Embakasi na mimi ni fan sugu wa AFC Leopards. Kwanza FC si hiyo timu ya Waluya ama ni FC ni ile timu yenye imeshika country mzima. Yaani kila mtu anaitambua. Kwanza mimi ni furaha yangu kutuletea game hapa. Na sisi kama mashabiki wa FC, tuna tu kitu moja tu. Hiyo hati ya uongozi ni kwa club. Wakae chini, FKF ikipiga kura zaidi yao, tena hawa jamaa pia watuangalie sisi. Kwa sisi mashabiki unapata wa jamaa enda kuokota watu huko, waletea kwa game. Lakini ilhali si wenyewe hata tumeona kuna cup zimefanyika mingi tournament. Kitu kama Malala cup mingi, na kuna vijana hapo chipukizi wenyewe wanaweza guza game. Watuletee vijana wenye wanaweza guza game, wenyewe sitakubali. Lakini kitu mbona nakaa kwa ofisi anajaribu kutuchukua, unatokea tu mtu achezangu unamleta hapo.
Iko very irritative.
Sasa kwa uongozi wa Ingwe unaona iko na shida?
Ingwe iko sawa, lakini kuna reshuffle tu kidogo, wakiongeza tu kidogo striking, hiyo nayo itakuwa poa kabisa, lakini vijana wanajituma, lakini obviously lazima pia sisi tukuwe na ka complain kidogo kama mashabiki. Wakiongezea hapo striking itakuwa poa kabisa. Yeah.
Tukipea dakika moja uongee na Shikanda ama management ya AFC, unaweza waambia nini?
Kitu naweza waambia, kitu ya kwanza tena wajaribu pia sisi kama raia, wajaribu kutembea, sio wenyewe wanakaa kwa maofisi huko. Sisi tunatoka kwa mabranches, tunatoa do, tunakuja kupiga kelele hapa, ni kama motivation. Wajaribu kutuongelesha, wakitaka kufanya kitu, tusitukie tuamuke, tusikie tumeshafanya kitu ama ameshafanya election ama ameshafanya ABCD, lakini bila kujua. Hizi mafans tena wajaribu wanakuja kutuintermingle sisi wenyewe. FC ni timu kubwa, watembee Mombasa, Western, wapi, wakuja kuongea wakitafuta usaidizi wetu. Sisi hapo tutashukuru. Mimi mwenyewe FC ndio damu, FC ndio bingwa Western yote inatambua FC, hao wengine ni watoto na watulie.
FC sasa tunaelekea relegation, uko na maoni gani?
Hapana, relegation kuna timu yenye ilikuwa imekuja na kierere.
Shabana.
Shabana ndio inachukua nafasi. Sisi FC tunarudi namba yetu. Wanasemanga gradual, we are evolving. Sasa tumeanza kuja polepole. No hurry.
Na unaona kuna match fixing kwa Betika.
Betika hiyo ndio naongeanga, lakini mambo ya match fixing hatuwezi sema, hiyo ni mambo yenye nasemwanga, lakini blunder zinatokeanga. Sisi sema match fixing na kuanga, hakuna kitu kama match fixing. Blunder zinatokeanga, sisi wenyewe tunaonanga blunder. Mambo ya match fixing ni ngumu kabisa. Cause ili tukosi sisi Kenya mpaka tukabaniwa. Hiyo upumbavu kama hiyo na tuwezi rudia. Mimi kwenye nasema kama ni hivyo, vijana wako wakuja wacheze game. Watu kama wamechoka magoti hawawezi tembea, wakae kando.
Waende nyumbani.
Na waangalia nyuma, tuache ukabila. Hiyo ndio slogan yangu.
Ah, asante sana. Asante sana. Ndugu, kwa management ya Ingwe unaongea nini? Kwa Shikanda nini?
Mimi kama fan wa Ingwe nasema kwamba hivi Ingwe ni timu yetu naipenda sana. Hapo tuko hapa live saa hii, game iko sawa, lakini matokeo bado haijatokelea vizuri. Sisi kama watu wa Western tunasema hivi, kama timu Ingwe tunaipenda sana, inafaa tupee matokeo mazuri ili hata kama mafans tujitokeleze sana. Ndio maana hata saizi unaona hivi mafans wako wa Ingwe
Yeah.
kama match fixing hakuna kitu, hakuna match fixing kwa Ingwe, ni game tu, ikikubali ni sawa.
Hakuna match fixing.
Matokeo si tunakubali kama kawaida, kama fans wa Ingwe. Kwa saizi hivi bado mechi inaendelea, hatujapata matokeo yoyote, kila pande wote baada ya Ulinzi na Ingwe
Ingwe iko 1-0 sasa hivi.
iko ni sahihi ya najua hivyo, lakini sasa bado tunaendelea na ushindi, si ndio? So Ingwe tunataka iendelee hivyo hivyo, na tunaipenda sana, ni timu yetu ya nyumbani ya Western, tunaipenda sana kabisa.
Asante sana. Asante. Ndugu yangu, karibu songea hapa uonekane.
Mambo,
Poa sana. Mimi naitwa Nams Media. Tuko hapa Nyayo.
mimi naitwa Aizo Shensi.
Okay.
Mimi kama fan Ingwe,
Angalia kamera hapo ndo.
Ingwe bado si napenda Ingwe. Ni imagine ukiangalia tuko relegation uko down, lakini angalia mafans.
Fans wako, naona fans wako.
Kama fan wako sasa, tulikuwa naomba Chairman Shikanda, kama kuna issue kwa nyumba yako unaweza solve hiyo issue at least kama tuko kwa top 3 ama top 5, hii ground ungejaza. Hebu tusikize tu kama kilio yetu kama mafan, rekebisha timu, isikuwe team unaleta mafan, unaleta maplayer juu wanasiasa, juu wanajulikana, huyu lazima acheze ball na mtu ajui ball. So Shikanda manze, tusaidie kama mafan, tunaumia, tunaumia. Alafu kitu ingine, kama niongea mbaya niongee baya, manze, tusiumie kama Arsenal, FC Leopard, Raila Odinga.
Manchester
Usitoke hiyo group.
na Manchester tunacho
Ah, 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 ah,
Ukuwe shabiki wa Arsenal,
Usikuwe shabiki wa Arsenal, AFC Leopards na Raila Odinga.
AFC Leopards, Raila Odinga.
Maza tunaumia, tunaumia. Tunaumia.
Tunalia.
Tunalia. Sasa tufanye nini? Tunalia. Inatuumiza.
Kabisa.
Ni hao tu, lakini tunapenda timu yetu Ingwe.
Ingwe tunaipenda sana.
Iende chini irudi juu, tunaipenda.
Juu sisi tunaipenda, ni timu yetu
Ours forever.
Asante sana.
kabisa.
Sawa.
Nimeshukuru baba. So far Ingwe inaendelea aje?
So far tulianza vibaya, but you see, kutangulia si kufika. Elewa? Tumekaa chini tukaona makosa yetu na tumerekebisha na tuko tayari kusonga mbele. Ndio sababu uliona mwisho wa ligi things changed. Tumeanza na mioto, miondoko, lazima tusonge mbele.
Okay.
Yes.
Na kwa management ya Ingwe uko na nini unaweza waambia? Ukipewa dakika moja ongee na management ya Ingwe.
Leadership ikiongozwa na Bwana Shikanda, our chairman.
Yes.
A leader hawezi kosa makosa. That's what you need to know. But a good leader is one who listens to the people.
Yeah, true.
Shikanda must come down.
And I know. Stand.
Listen to the voice of the people. We are the people. We are the fans. We are the people who support FC.
Yeah, no. FC.
FC is because of us.
Us.
Because in Kenya, as we speak today, we are number one fan base. Sio tuko number one. Unaelewa? So, Shikanda must come down. Yes, he has. I'm achieved, by the way. Unajua, consultating the fan base is not a joke. Gor walikuwa tumewashinda. Shabana wanajaribu, bado wako nyuma. Moroni wako. Unaweza angalia Ulinzi saizi hawana.
Wameshinda sasa kuna polisi. Polisi, yeah, they don't have anything.
Hawana.
Yeah.
Unaelewa? But he has amekuwa na strategy ya kwamba ameempower branches.
True.
Branches ifunguke. That's the fan base.
Yeah. Yes.
Na amefaulu. So the next thing is ni kitu anaweza aangalie now. What is the performance? Because we are here because of performance. FC iko recognized because of performance.
True.
Unaelewa? If we cannot perform, it kills the morale.
Ona ndio ngoja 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 ngoja. Ndio.
It kills our morale.
Hey! Tumefungwa, polisi wametufunga. Polisi wametufunga. Polisi wametufunga.
It kills our morale.
Polisi wametufunga.
So game ni kushinda, kushindana ama kudraw.
Ai, baba yangu.
And there's no problem with that. There's no problem with that. Because tuko kuko uwanjani. Even wao pia wako, they are all prepared.
Uchi.
Hakuna timu yenye iko less. Wanasema ati because as long as ume qualify kuwa kwa Premier League, you have what it takes to win what?
Yes.
The league.
The league, true.
So ni sisi kuchikaza, sisi tukuchikaza.
Tuko kamera nyamaza.
And there's something Shikanda must need to know. The other day I was at my home place, Kabras, at Karamoja Super Cup.
Kabras.
And you need to understand. If he is listening to me, you need to understand.
Yes, no problem.
If he listening to me, he has to understand.
Yes. Yes, talk to him.
Amekuwa, Shikanda umekuwa Kabras, Samiti kwa the village, my village, Kabras.
Yes.
You saw the talent that was there. I believe umetoka na mtu mmoja, wawili, watatu. Young talented footballers, AFC Abaluhya. Haujaenda hukwenda honeymoon na hukwenda Christmas.
And true.
I think you went for benchmarking, you went for recruitment. Let us utilize our youth talents.
Okay. Kuna tournament imekuwa ya Malala na kuna vijana walikuwa hapo vizuri kabisa.
Kabisa.
Unaonaje scouting ya Ingwe ndo iko poa ama hawana scouting ya kuangalia talent za huku nje nini?
I believe kuna kascandal kidogo kwa hiyo ofisi. Kujuana.
Oh, kujuana.
Kujuana. Wewe uko na nani, mimi niko na nani. And that's what will kill. When you are a leader, you serve everyone. The less, the poor, the rich, the talented, the less talented. When you are making decision as a leader, you must be universal. That's why I say a leader listen a lot. Because when you listen a lot, you get to understand a lot. You get the voice of the people. You understand, you can even see the talent of the people. So, kitu inatuua ni kwamba tuwache ubinafsi.
Tuache kubeba watu wetu kwa mkongo. Mimi nimekuja kama chairman wa AFC Kabras. Sasa lazima nilete Mkabras? Hapana. Kama Mwisuka anafaa, wache Mwisuka achukue. Yes.
Sawa, nimeshukuru, asante sana.
Thank you so much.
Welcome.
Welcome.
Na kwa mashabiki wa Kabras, unawaambia nini?
Yes. Kabras is the biggest branch to watch in 2004.
Waongeleshe na kilugha ya nyumbani.
Nabola inana AFC Kabras niye branch ikhongo mu AFC kwanzira ku national mpaka hasi, and recruitment yefu khukhavira abandu abaya. We are not splitting any branch. Our new members, we are over 500. Very new who doesn't know what AFC. Tunafanya social education, tunawaambia AFC ni nini, kwa nini tunakuja pamoja, tuko M moja. Khuretsanga alala okhusapota AFC. Other activities zikuja baadaye. Came number one.
Number one.
AFC is our business.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante mwana wetu.